Sana.
Najua ni hatari na ndio maana nakuomba msaada, tusaidie please.
Mko ngapi?
Tuko wawili.
Da. Mimi choo langu halibebi mtu zaidi ya mmoja. Kwa hiyo kama utakubali kwenda peke yako twende, na ukibaki kwenye msitu ni nadra sana kusurvive.
Hauwezi kutusaidia wote wawili?
Hapana, haiwezekani.
Okay, naomba unipatie dakika moja nakuja.
Okay, nayo dakika moja kweli. Kama ukichelewa tu mimi nakuacha. Na kupata usafiri kwenye msitu ni ngumu sana.
Sawa.
Simama, simama, simama. Wewe, nataka kwenda.
Hey, hey, tukimbie wanakuja. Tum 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 tum.
Babu, nipe hela yangu vipi wewe, mbona unataka na hela babu?
Kwa hiyo wewe mwanamke unataka kuniua kwa ukimwi, si ndio?
Kipenzi changu, wallahi mimi sina ukimwi. Hiki kitoto hiki ni kiongo, sikia mimi ni mpenzi wangu.
Bwana niache. Yaani
Baby, mimi niko tayari tupime, wallahi tena nakuapia kipenzi changu, mimi sina ukimwi. Niko tayari tununue vipimo tupime, ila hiki kitoto hiki ni kichonganishi, kinataka tu sisi tugombane kweli tena.
Sasa tunapimaje sasa? Tutakula tunapimaje?
Mimi naenda hapo pharmacy hapo, naenda kununua vipimo, hata sio mbali. Ni hapo tu dukani, narudi sasa hivi mpenzi wangu, sawa?
Okay.
We mtoto, kwa nini umeongea maneno ya uongo tena mbele ya mgeni wangu?
Mimi niongea saa ngapi mimi?
Ngoja nimalize mambo yangu, alafu nakurudia. Nitadili na wewe baadaye. Baby, ngoja nikalete vipimo. Mimi nachotaka uniamini tu mpenzi wangu.
Sawa, nakusubiri.
No, no.
Eh.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu waandishi, hicho ndo kilichonitokea hadi sasa sijui bajaji yangu iko wapi.
Je, una hakika uliyemwona ni Nguva?
Nina uhakika 100%, sio kwa stori za kusadikika, ila kwa macho yangu ya damu na nyama.
Hebu tuambie, hivi usio kumwona Nguva kabla?
Hapana, sikuwahi kumuona Nguva kabla.
Sasa ulijuaje kama ni kweli ni Nguva kama hukuwahi kumuona kabla?
Kwa stori mnazozisikia kuhusu Nguva, ana mwili wa binadamu lakini mkia ni wa samaki, na ndicho nilichokiona kwa yule dada.
Na una uhakika alikuwa mwenyewe?
Hapana, alikuwa na mkaka mmoja mweupe hivi kidogo.
Haya, ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia, huyu ni shuhuda ambaye ametusimulia kuwa amekutana na samaki mtu aka Nguva kwa macho yake ya nyama. Na mimi mzee wa mastori nimeamua kukusogezea mastori haya kama yalivyo. Hivyo usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe kwa mastori mengine kama haya.
Sikia sasa. Mpango uko hivi. Kabla tujaenda nyumbani, tukikuta duka la nguo tunaingia, unabadilisha hizo nguo, manake ni chafu na zinanuka vibaya mno. Alafu baada ya hapo tunaenda kituo cha polisi kushtaki kwamba kuna watu wanatufuatilia na kutukimbiza.
Polisi ndo wapi?
Umeshaanza maswali yako ya kijinga jinga. Hem, twende utapajua huko huko bwana, twende. Sasa sikia. Ingia hapo dukani ukachague nguo unazotaka, alafu kimaliza uje tuondoke, sawa?
Binti Nguva, malkia wa vilindi, tena macho ya tunda, sauti kama fadhili, urembo wa kipekee. Majambazi wanahitaji kumuua kwa faida zao binafsi. KP kaingia kwenye vita, kisa kutoa msaada. Kaacha familia wanamtafuta. Nyumbani pia kuna vita kali kati ya wifi na wifi. KP kaingia kwenye vita, majambazi wanataka kumuua. Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, siri ya bahari. Binti Nguva, Binti Nguva, we usiyekamatika. Binti Nguva, Binti Nguva, na urembo wa kipekee. Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva.
Mbona unavaa nguo za kiume? Ina maana nguo za kike hujaziona ama vipi? Kuna nguo za kike nyingi kama hizi hapa, hizi hapa. Si ungevaa jamani, unaenda kuvaa nguo ya kiume. Hizi si za kiume hizi. Em tu njoo.
Hivi kaka, una uhakika hizi habari tutauza kweli?
Sio rahisi kama unavyodhani, kwa sababu hizi ni habari za kusadikika. Labda tuposti tu kwa ajili ya kupata viewers.
Cha ajabu mimi nimekuwa interested sana na hii habari.
Unakuwa interested na habari za uongo? Mbona unakuwa kama vile wajua bongo bwana?
Hapana, hizi habari tusizidharau kabisa. Inaweza ikawa pia ni kweli. Mimi nataka nichimbe deep sana kuhusiana na huyo Nguva. Na kama hizi habari ni za kweli, basi nitapata mafanikio makubwa sana.
Kivipi yani?
Kwa sababu nitakuwa mwandishi namba 1 duniani kuripoti Nguva. Unajua hizi stori za Nguva zinabaki kuwa ni stori tu za kusadikika, lakini haijai kuripotiwa lili kabisa.
Okay. Wewe endelea kufuatilia, lakini kama unapoteza muda wako tu, na utakuja kunikumbuka siku moja.
Ni bora nipoteze muda kumfuatilia Nguva alafu nije nijue kuwa hayupo, kuliko nije nijue kuwa Nguva yupo alafu mimi sikumfuatilia, nikaishia kujilaumu tu.
Aya, good luck.
Okay, sawa. Ngoja mimi nimpigie jamaa simu.
Sawa, mpigie.
Ah, we naye acha ushamba, geuka hivi. Hapo sasa fresh. Sasa sikia, tunaenda kituo cha polisi kutoa taarifa kwamba kuna watu wanakufuatilia, alafu baada ya hapo tunaenda nyumbani kwangu, sawa? Let's go. Umeona pale? Pale ndio kituo cha polisi na mule ndo wanakaa mapolisi na kazi yao ni kulinda usalama wa raia pamoja na mali zake. Sasa wewe usalama wako umetishiwa, acha mimi niende nikatoe taarifa pale tuone watafanyaje, sawa? Nisubiri hapo stoke.
Hii afande, umeshasikia hizi habari za Nguva?
Nimezisikia ise. Tukimpata huyo itakuwa safi sana.
Hata hivyo nimesikia kuna oda itatoka ya kumtafuta ili akamatwe awekwe kwenye makumbusho ya taifa.
Kwa kweli hiyo oda itoke tu akamatwe. Na sisi ndo tutakuwa nchi ya kwanza duniani kumiliki Nguva.
Ehe kijana, eleza shida yako.
Samahani, kuna kitu nimesahau mara moja na narudi sasa hivi afande.
Samahani kaka, nimekuita tuonane mara moja, nina issue nyingine tofauti kidogo.
Okay, mimi nakusikiliza kaka.
Umesema umemuona kwa sura ya Nguva. Kwa mfano, tukimtafuta mchoraji, unaweza ukamwelezea anafananaje ili tuweze kupata picha yake?
Mimi sina tatizo, ila kama mtanilipa fresh tu.
Pesa sio tatizo kabisa.
Basi sawa, mimi niko tayari.
Sikia nikwambie, tunarudi nyumbani kwangu na kuanzia sasa hivi usiongeleshane na mtu yoyote na usimwambie mtu yoyote kwamba wewe ni samaki mtu, sawa?
Sawa.
Twende, twende fast.
Baby, mimi niko tayari unipime ili nikuthibitishie kwamba sina huo ugonjwa.
Sawa, tufanye hivyo.
Hapa ndo nyumbani kwangu. Kama nilivyokuambia awali kwamba ninaishi na mke wangu na familia hapa, mke na mtoto, lakini pia namuheshimu sana mke wangu. Hivyo ili mke wangu asione wivu kipindi tunaingia mimi na wewe, inatakiwa wewe nikutambulishe kama mdada wa kazi, na pia hautakiwi kujitambulisha kama samaki. Tumeelewana?
Mume wangu, ngana mume wangu.
Mume wako? Wewe ulisema amekufa wewe.
Mimi sijui imekuwaje Mungu wangu. Sijui ni mzimu wake mgana mume wangu. Mungu wangu, nafanyaje?
Ah, I'm dead. Kuisha mimi. Ah. Chumbani.
Bebe. Kaa. Naila. Mke wangu. Naila. Naila.
Binti Nguva malkia wa vilindi, tena macho ya tunda, sauti kama fadhili, urembo wa kipekee. Majambazi wanahitaji kumuua kwa faida zao binafsi. KP kaingia kwenye vita kisa kutoa msaada, kaacha familia wanamtafuta. Nyumbani pia kuna vita kali kati ya wifi na wifi.
KP kaingia kwenye vita, majambazi wanataka kumuua. Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, siri ya bahari. Binti Nguva, Binti Nguva, we usiyekamatika. Binti Nguva, Binti Nguva, na urembo wa kipekee. Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva, Binti Nguva.